Nature ni nini? Wewe unasemanga that is nature, what is nature? Eh? Eh? Nature ni vile alivyo. Eh? Hiyo ndio Kiingereza ulienda shule kusoma. Anasema that is nature, ni vile tu alivyo. Eh? Mungu ni mwema kila wakati. Mbona mmalizie mpaka mseme wao? Si mnasema mmemalizia kwa Kiswahili, Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema wao. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Nasema patia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza na vigelegele vya kutosha. Basi nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii njema ametupatia kuwa hapa. Ni ya baraka na ni ya maana sana. Sema amen. Nilikuwa nifanye leo ibada ile nilikuwa nimewambia, lakini sitafanya. Maana nilizuiliwa kufanya kwanza mpaka mwezi wa 8. Ndio nifanye hiyo ibada, nitafanya. Leo sitaifanya. Sema amen. Sasa tutajiandaa eka mwezi wa 4 kwa sababu hata basha sikupeana, maana sikukumbuka na sikukumbushwa. Lakini sasa nataka tutaifanya mwezi wa 8. Leo Mungu alinielekeza hiyo anga sasa nilikuwa nifanye, hakuna, siwezi fanya kitu ikiwa sioni anga. Vile unavyonielewa mimi ni mtu nikisikia anga haiko huwa narudisha. Afadhali tupite hiyo kitu kingine. But we thank God. Sema amen. I'm happy because of Ndeto. Ndeto is here. Sipige Ndeto makofi, amekuja. Kuja kwanza nibariki mtoto kwanza tu. Nimbariki tu, tutakuja kufanya dedication baadaye. Kuja tubariki yeye. Nani Chalide kwa? Chalide kwa? Mmepoint kama ameenda? Okay. Kuja tu. Come. Come we bless the child. Kwani kashakuwa kakubwa na ndio kamezaliwa jana. Kuja tubariki mtoto tu. Sasa umekaita nani? Elvis. Umemuita mimi? Ala. Hallelujah. Sasa nimezaliwa mahali. Nipe nishike kaka. Ukiona mimi nimezaliwa. Unajua nyinyi hamjui kushika mtoto hivi. Mama wengine wanafinya finya mtoto. Unaona vile kamekaa starehe, kanasikia vizuri kakiwa hapa. Unaona vile kana kai. Akina kana kama baba yake. Oh, no, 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 no. Acha tukabariki. Nyosheni mkono hapa. Mtakatifu unaweza kwenye anga. Mtoto huyu Elvis ameweka chini ya mikono yako. Unamjua, unampenda, unamjali. Nimembarikisha. Neema yako mtakatifu ikamtoshe. Kwenye anga naamini ya kwa hivi amekuja katika ulimwengu huu. Mtakatifu, naomba ya kwamba ulimwengu usimmeze, bali Bwana akaweze kuwa na nguvu ya kutawala ulimwengu. Na kwa neema yako mtakatifu ulipotupatia mamlaka ya kukanyaga na inge na haitatudhuru, hata mtoto huyu mtakatifu El Shaddai haitamdhuru. Kwa mapenzi yako sasa namleta katika Bwana ulimwengu huu. Wacha akubalike machoni pako nawe takatifu mbele zako. Naamini ya kwamba mtakatifu El Shaddai katika hekima na maarifa atakupendeza wewe pamoja na wanadamu. Mapenzi yako Bwana atimie juu yake, na amani yako Bwana ikawe na yeye. Na mimi najua kwamba kuna kitu kipya unakwenda kufanya juu yake na pamoja na mama yake. Hata mama yake namtakasa, akubalike machoni pako, akubalike mbele zako. Naamini ya kwamba atakuwa sawa na hakuna mtego utamweza na hakuna kifungo kitamweza. Hivi Bwana tunamuunganisha na anga ya madhabahu tena, akubalike machoni pako na akubalike mbele zako. Roho mpya, neema mpya na uwezo mpya mtakatifu, wacha iunganike pamoja na wao. Naamini kwamba ushindi unakwenda kuonekana katika anga ya mtoto huyu pamoja na mama yake. Hakuna magonjwa ya kumuumiza, hakuna magonjwa, hakuna kifungo, hakuna matamshi makali yatakuwa kinyume na mtoto huyu. Kwa mapenzi yako mtakatifu awe chini ya amani, na neno lako Bwana likamtunze na likamjenge.
Kwa mapenzi yako na kwa ushindi wako. Tamalaki, maana hakuna mwingine kama wewe. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. God bless you. Mungu akubariki. Sasa kikaa hapo katatulia kasikia vizuri. Sema amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri tena. Tunapanga ile chadha ya Eliza Jumamosi inakuja. Sasa kuna wale ambao pengine huku umekamilisha pesa zako, jaribu ukamilishe tafadhali. Hatutakukimbiza, tutafanya nini ingine, lakini sasa ni wewe mwenyewe ufikirie vile utafanya. Alafu wale ambao wanajiandaa kwenda kwa hiyo chadhe, wale wanajiandaa kwenda, tafadhali, unajua una matumaini ya kwenda in the course of, sababu mimi hata msipoenda nitaenda. Ndaamka asubuhi na nichukue gari niingie niende. But tunafaa kuwa huko, itakuwa ya baraka. Sema amen. Ukisikia chadhe ya kitu kama naenda ku ngoja ni mali,